Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Gari lilipofika pale darajani ndo lilikuwa linayumba sasa.
Unaweza kuongeza sauti kidogo?
Gari lilipofika pale darajani likawa linayumba kwenye nani maji. Kwa kutembea kwake likawa linatembea linayumba, baadaye likawa linaamka kwa juu sasa. Baadaye wakati wakaanza kuvuna, sasa hapo si kumeisha. Dereva alivyokaribia kutoka pale kulivuka daraja tena gari likarudi reverse, ndo kuanguka juu sasa na kuingia kwenye maji.
Wewe ulikuwa na nani? Ulikuwa na familia yako? Ulikuwa peke yako au ulikuwaje na wenzako?
Nilikuwa na watoto wawili, lakini nimebahatika kutoa mmoja, mwingine haonekani.
Au watoto wawili walikuwa na umri gani?
Mmoja ana miaka 3 na miezi 7, mwingine ana mwaka 1 na miezi 4.
Yupi ambaye hajaonekana mpaka sasa hivi?
Mwenye mwaka 1 na miezi 4.
Ulikuwa na watoto wangapi?
Tusimulie.
Wawili.
Ehe.
Ambaye aliyeonekana ni wa yule wa miaka 3 na miezi 7, ambaye hajaonekana ni wawili wa mwaka 1 na miezi 4.
Hapa. Dereva wa gari hilo ambaye nimemtaja jina lake, baada ya hili tukio amekimbia. Jitihada za kumtafuta zinaendelea kufanyika. Basi hili ambalo ni basi dogo kwa ajili ya kubeba hao abiria lina uwezo wa kubeba abiria wasiozidi 40, lakini na idadi iliyo abiria waliokuwepo ndio kama nilivyosema 35. Kwa hiyo kampuni ya basi gari ni kampuni ya Batco, na jitihada zinafanyika kumtafuta mmiliki wa magari haya ili atupe ushirikiano wa kutosha kumpata yule dereva. Kusema kweli, yule dereva amefanya jambo la ovyo kabisa, kwa sababu hakushiriki hata kidogo kuokoa abiria wake aliokuwa nao. Baada ya kuona gari imepinduka, yeye akakimbia huku akiwaacha wananchi waliokuwa wakilima karibu na hapa kutoa msaada. Mimi kwa niaba ya jeshi la polisi nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wananchi wa hapa kwa kazi kubwa waliofanya katika kuhakikisha kwamba wanaokoa hawa watu wote. Kimsingi gari hii imetumbukia kwenye maji sehemu ndogo tu, huku kichwa cha hiyo gari nikiwa na maana usukani ukiwa umeangalia mbele, tofauti na ambavyo imekuwa ikisemwa tangu asubuhi kwamba basi zima limetumbukia kwenye maji. Hii gari ilikuwa imeshamaliza kuvuka daraja, ilivyopata msukosuko ikaangukia mkono wa kulia, ikateleza, ikarudi kwenye maji. Pengine ingekuwa imetumbukia nzima kwenye maji, hali ingekuwa nyingine kabisa. Nichukue nafasi hii kuendelea kuwatahadharisha madereva wote katika mkoa wa Mwanza kuendelea kuchukua tahadhari, hasa katika kipindi hiki ambacho kuna mvua nyingi, madaraja yanajaa maji. Wachukue tahadhari, wajiridhishe kabisa kwamba maeneo wanayopita yako salama, hususan madarajani kabla hawajavuka. Sisi tunamtafuta dereva ili aweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Na lingine ambalo tunalifanya ni kuliondosha hili gari hapa tukishafanikiwa, ili tuweze kufanya uchunguzi wa kina kujua ni kitu gani hasa kimesababisha gari hili limeacha njia na kwenda pembeni mwa barabara kisha kuvutwa huku pembeni. Katika mazingira haya lililopo hili basi hatuwezi kufanya uchunguzi wetu kwa kujiridhisha vizuri. Lazima tulitoe ili wakaguzi wa magari wapate nafasi nzuri ya ukaguzi, ingawa wa awali umefanyika. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ya lililojiri hapa kuanzia asubuhi.
Na majina?
Kwa majina anaitwa Eusebius Chanjali, kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Magu. Hospitali yetu ya wilaya leo halmashauri yetu tumepata ajali, na katika hospitali yetu tumepokea majeruhi 25 ambao tumewalaza kwenye wodi zetu kwenye hospitali ya wilaya, lakini pia tumepokea mwili wa mwanaume mmoja tumehifadhi kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Majeruhi tuliowapokea, majeruhi wanne tumeweza kuwatoa, tumewahudumia.
Hawakuwa na shida, tumewaruhusu wamekwisha toka, lakini majeruhi 21 wapo wodini wanaendelea na matibabu, lakini wanaendelea vizuri. Kikubwa tumewaweka tu kwa ajili ya uangalizi, lakini kimsingi hawana changamoto kubwa sana za kuweza kuwaweka wodini. Tumebaki nao wodini ili kikubwa kufuatilia sana hali zao. Kati yao waliopo wodini wanaume 8 na wanawake 13.
Daktari, inaelezwa kwamba miongoni mwa hao majeruhi ni mama ambaye alikuwa na watoto wawili na mtoto wake mmoja mpaka sasa hajapatikana. Pengine hatua gani mnazichukua dhidi ya yule mama mpaka sasa hivi?
Sisi tumewapokea majeruhi hapa, tunaendelea kuwahudumia, lakini wenzetu wa vyombo vingine vya ulinzi na usalama wanaendelea kuhangaika eneo la tukio, ikiwemo kwenye kuendelea kuweka mazingira sawa, ikiwemo kutoa gari na kuendelea. Kwa hiyo kwenye hilo nakuwa sina nani zaidi, tuliowapokea tunaendelea nao na matibabu.
Pengine kwenye swala la ushauri labda kwa yule mama ambaye anadai mtoto wake mpaka sasa hajapatikana, nini ambacho mnakifanya?
Mama tunaendelea tumempatia kwanza matibabu kwa sababu naye katika waliopata majeraha madogo madogo tumempatia matibabu, lakini kwa kuwa aliposema hivi basi wataalamu wetu wameendelea kumshauri na kumweka sawa kwanza kwa ajili ya kuendelea kumhudumia mama na kumtibu, na vyombo vingine wanaendelea na taratibu zingine.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.